Hili. Mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii. Mimi sikuwa nani? Mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii. Unajua maisha yupo anayeweza kuyabadilisha maisha yako, hata kama kwenye ukoo wenu hakuna mtu mwenye maisha hayo, hata kama ukiangalia kwenye ukoo wenu wote hakuna, lakini yupo anayeweza kukubadilishia wewe ili akutumie kuwa ushuhuda. Anasema mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii. Angalia sasa kilichofanyika. Bali nalikuwa mchungaji. Usifikiri wa kuchunga watu wa kondoo na ng'ombe. Yaani mtu umemleta achunge ng'ombe wako, halafu kesho Mungu anamuinua. Utamkumbuka Yusufu, ndugu zake walimuuza wakamfanyia biashara, lakini kesho wakamkuta ndio mkuu wa nchi. Maisha yako yabadilike. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe unaweza kubadilisha jina langu, wewe unaweza kubadilisha hali yangu, wewe unaweza kubadilisha maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, badilisha jina langu, badilisha hali yangu, badilisha upepo wangu kwa jina la Yesu. Anasema sikuwa nabii wala mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitwaa, akanichukua, akanibeba. Bwana akutwae kwa jina la Yesu, akutoe mavumbini, akutoe kwenye aibu, akutoe kwenye fedhea, akutoe hapo unapolinda mikuyu. Yaani mtu unajua mlinda mikuyu ni kama tunaita anayeajiriwa, anatolewa Kigoma kuja kulinda bustani ya mtu, halafu hapo hapo Bwana anamchukua. Ndivyo Bwana akakuchukue wewe kutoka hapo. Watu, unajua mtu anayechunga wakati mwingine analala kwenye banda la wanyama, analala shambani, analala chini, nguo zimechakaa ya. Lakini